TCRA imekiweka chini ya uangalizi maalum kipindi cha Refresh cha Wasafi TV na kuweza kumweka kwenye uangalizi maalum mtangazaji wa kipindi hicho ambaye ni AALIYAH, kutokana na mahojiano ambayo yalikwenda hewani mwaka mmoja uliopita kati ya AALIYAH na ZUCHU. Lakini pia TCRA imekiamuru kituo cha television cha Wasafi kuweza kuomba radhi kwa watazamaji na Watanzania pia kwa siku 3 mfululizo. Hii ni baada ya maudhui hayo ambayo AALIYAH alifanya na ZUCHU kuweza kwenda hewani na kubainika palikuwa pana lugha ambazo hazikuwa nzuri kwa jamii. Sasa ni taarifa ambayo imekuwa ikienea sana katika mtandao wa kijamii na kupitia television ya taifa TBC wameweza kuchapisha habari hiyo. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imekiweka chini ya uangalizi kipindi cha Refresh kinachorushwa kwenye television ya Wasafi kwa miezi 3 kwa kosa la kutumia maudhui yasiyofaa kwenye jamii. Akitoa hukumu hiyo leo mkoani Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Habibu Gunze amesema maudhui hayo yalirushwa na Wasafi Media kupitia mtandao wake wa YouTube na runinga, ambayo yalihusu mahojiano kati ya msanii Zuhura Othman maarufu kama ZUCHU na mtangazaji AALIYAH Mohamed ambaye anakisimamia kipindi tajwa. Baada ya kutafakari, kamati imeridhia pasipo na shaka kwamba kampuni ya Wasafi kupitia kipindi chake cha Refresh imekiuka kanuni za utangazaji wa redio na television ya mwaka 2018 na kanuni za maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020, amesema Gunze. Pia imetoa onyo kali na kukiamuru kituo hicho kuomba radhi kwa watazamaji wake na umma kwa ujumla kwa kipindi cha siku 3 kuanzia Januari 15 hadi Januari 17 mwaka huu, huku pia mtangazaji wa kipindi hicho akiwekwa chini ya uangalizi kuanzia leo hukumu iliposomwa. Kamati imesema haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo kwenye Baraza la Ushindani wa Haki ya Biashara imewekwa wazi ndani ya siku 21 kuanzia siku ya kutolewa uamuzi huo. Kutokana na kosa hilo, kamati hiyo imeitaka Wasafi kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na kusimamia weledi katika kuhariri na kutoa maudhui yenye tija kwa jamii ili kuepusha matatizo yanayoweza kujitokeza. Hiyo ndiyo taarifa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, ambapo imeeleza taarifa kamili kwamba wamekiweka katika uangalizi maalum kipindi cha Refresh cha Wasafi TV, lakini pia wamemuweka mtangazaji wa kipindi hicho katika uangalizi maalum kwa miezi 3. Kwa hiyo kwa sasa AALIYAH atakuwa chini ya uangalizi maalum ndani ya miezi 3. Na taarifa TCRA imebainisha ni interview ambayo alifanya na ZUCHU. Nadhani kama utakuwa umepita katika Instagram page ya ZUCHU siku mbili hizi zilizopita, yeye pia ni kama kuna ufafanuzi aliutoa kuhusiana na interview hiyo ambayo aliifanya takriban ni mwaka mmoja uliopita. Diamond Platnumz aliposikiliza zile ngoma zake alimchukuliaje? Kwa sababu ZUCHU anaandika mwenyewe. Sasa ZUCHU akawa anamuelezea AALIYAH mstari ambao Diamond Platnumz ulimvutia zaidi, huo kwamba nimesikia habari sijui kuna nini nini. Kwa hiyo alivyokuwa akielezea kuna maneno aliyatamka kwamba Diamond Platnumz alimwambia, yani wewe una nini wewe? Siwezi kulitamka hilo neno kwa sababu tayari ni neno ambalo limeshaleta mushkeli na tayari TCRA wamesema ameenda kinyume na maudhui. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho TCRA wamekifanya baada ya kupitia interview hiyo. ZUCHU kupitia Instagram page yake aliweza kutolea ufafanuzi. Wacha nipite nikusomee kile ambacho alikiandika. Aliposti ile video sasa ambayo imeleta tatizo mpaka kufikia kipindi kuwekwa chini ya uangalizi maalum na mtangazaji pia. ZUCHU akaandika, habari, siku za hivi karibuni nimekuwa nikiona hii video ya mahojiano tuliyofanya mwaka jana mimi na mtangazaji This is Leah ikisambaa na watu wachache wakijaribu kupotosha maana ya mazungumzo yaliyofanyika. Neno nililotumia hapo ni neno mtambo. Mimi ni msanii niliyesajiliwa na BASATA Tanzania, hivyo najua kanuni na sheria elekezi. Pia ni balozi ninayewakilisha taasisi kubwa. Kwa akili yangu timamu siwezi kutumia lugha yoyote ya matusi ya wazi kwenye chombo cha habari. Niombe radhi na nitoe pole kwa jamii na mashabiki zangu wote mliokereka na upotoshaji huu, na naomba mpuuzie upotoshaji huu unaoendelea. So ZUCHU yeye alisema hivyo, lakini mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania ambao ndio wanasimamia Vyombo vyote vya habari nchini Tanzania, namaanisha TCRA, wao wamebaini pale kuna kosa la kimaudhui, ila Zuchu yeye anasema alitumia neno mtambo. Wewe kama mtazamaji unaweza kupita katika Instagram page ya Zuchu, bado video hiyo ipo, na kama utakuwa umeiona hata katika mitandao mingine ya kijamii unaweza ukaja hapa ukaweka comment yako hapa chini. Lakini taarifa kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania ndiyo hiyo, baada ya kubaini kwamba kuna kosa la kimaudhui. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.